Masara, kaunti ya Migori wameagiza serikali ya kaunti kuboresha miundombinu katika soko la mji huo. Aidha, walisema kuwa hali mbaya ya huduma msingi kama upitishaji maji taka kati ya mengine ilikuwa ikiathiri biashara mbali na kutatiza maisha ya wakazi kiafya. Wafanyabiashara hao pia wameibua hofu kuhusu utovu wa usalama uliochangia kushambuliwa kwa waendesha pikipiki wa bodaboda, wakiagiza kuwekwa kwa taa za barabarani ili kuimarisha usalama wao.
We are great here in the county. We are the gold producers, but we don't have even stage. And we are asking our county government to intervene because we are facing very many challenges. First, our boda boda sector, we are mixing with them here. This is causing accident day in and day out. We are requesting our county government to intervene because this sector has employed very many youths.
Anga ya mvua tutapatwa na kolera. So tunaomba sana county government angalie maslahi yetu ya hii town venye tulishapewa town, wajitokeze waangalie usafi wa hii town ili tusikufe na kolera.
Watusaidie, watu wa Masara tunaumia, tuna shida, tunahangaika, hatuna choo. Penye tunafanyia biashara majua kali huku ndani, matope tupu, hatuna vile tunaweza kujisaidia, hatuna maji. Maji ukienda ukitafuta unaambiwa shilingi 50 kibuyu, tutapata wapi? Wenye wanachukua pesa hapa ya ushuru, wanachukua pesa hata pali haifai wachukue, lakini pesa zao hatuoni penye zinaenda, kazi yenye inafanya, hata penye mmesimama mnaona uchafu, choo hakuna. Tutafanya nini? Tusaidieni.
Chafu zaidi, stage hakuna. Naonekana kama hata hiyo gari na lose control na inaweza kuwa watu wengi sana, kwa maana ile stage yetu ni kidogo zaidi, sio stage, ni barabara. Kwa hivyo naomba ile serikali tusaidia kwa stage, ndio gari yetu hapa simama huko pale, tutoka kwa barabara.